Lakini wilaya ya Kisarawe ile tunahangaikia, niliwaambia siku iliyofika hapa. Kipindi mkutano uliofika hapa niwaambia nitaenda kumhangaikia Mheshimiwa Rais nimuombe tupate ujenzi wa barabara ya lami. Japo ipo katika ilani. Na nakumbuka wakati anatoka Mtwara alipofika pale Ikwiriri, nikamwambia Mheshimiwa Rais, naomba ile barabara ya lami angalau ifike mpaka Maneromango. Bashungwa alisimama siku ile na bahati nzuri Magoti kipindi alikuwa katika msafara. Amesema ombi Mheshimiwa Rais tumeshalipeleka kwako kwa ajili ya kupata kibali. Hapa katikati nilikuja kwamba kuambia tayari Mheshimiwa Rais ameshatoa kibali cha ujenzi wa kilomita 34.5 ambao mikutano iliyopita. Na leo hii tuna siku takriban ya 4 tayari barabara ya Kisarawe Maneromango ya kilomita 34.5 inaishia pale Chale, inakuja kujengwa kwa kiwango cha lami. Hii sasa sio story tena, manake kazi imetangazwa, wakandarasi wanaomba, manake sasa kazi hii akipatikana mkandarasi inaanza kujengwa tena, sio simulizi tena, ni jambo la kihistoria. Nani kama Mama Samia? Haijawahi kutokea hata mwaka mmoja toka tunapata uhuru. Rais yoyote mjuae aliyoamua kuidhinisha ujenzi wa kilomita 34 haijawahi kutokea. Mama Samia baada ya kumwomba ametupa kilomita 34.5 na barabara hiyo tayari mkandarasi wanatakiwa kandarasi imeshatangazwa katika vyombo mbalimbali. Sasa tukipata mkandarasi, maana kazi ya ujenzi inaanza. Lakini Mheshimiwa DC, tuna msiba kweli. Barabara yetu tokea tulipotangaza imetangazwa katika gazeti la serikali, inatafuta kazi, wengine kutoka Kisarawe wamenuna kweli. Hii ni msiba kweli. Yaani watu tumehangaika na barabara hii. Nimeomba Mheshimiwa Rais, tuko Glasgow, tuko kwenda Glasgow Scotland mwaka katika COP26. Leo rais amekubali kutoa kilomita 34 na barabara imeshatangazwa juzi, watu tena wengine viongozi kabisa wa CCM wanasema, wengine ni madiwani. Huu ni msiba sana tulikuwa nao.
Tutadili nao mkuu.
Ni msiba mno. Yaani viongozi wanahangaika. Rais anakubali, hapo wengine wanaongea, akija hapa rais tutamuuliza kama kweli. Eti mwingine ni diwani. Wengine ni viongozi wa jumuiya. Hii ni chama na wewe mwenyekiti huko, watu wanafanya ajabu. Rais anafanya maendeleo, watu wanafanya mambo ya ajabu. Ni msiba sana. Rais kubali kutoa kibali. Kubali barabara, alafu watu wanaandika kwa mtandao. Ni jambo la ajabu sana. Mheshimiwa DC, jambo la ajabu. Maana watu hao manake hawana wema na mapenzi kwa Wanakisarawe. Hapo hatimaye wengine wamewachagua kwa kura nyingi tu. Viongozi wa jumuiya na chama wanakaa katika mtandao wanatukana, rais anahudumia Kisarawe. Ni msiba sana, haijawahi kutokea. Na hao ndio walikuwa wanapita huko mtaani wanasema hakuna barabara itojengwa japo na Ngoma. Viongozi wa chama. Mimi natarajia kamati ya siasa ikiwezekana tuwahoji hawa watu kweli wana mapenzi na Mheshimiwa Rais na utekelezaji wa ilani. Haiwezekani rais anahangaika, viongozi wanafanya, alafu watu wanakaa katika mtandao wanachafua. Haina maana. Msiba sana. Waislamu wanasema inna lillahi Yombo Rukinga oye. Barabara hii sasa imetangazwa, bahati kubwa. Nenda kaangalia katika kipindi cha sasa barabara ngapi zimetangazwa. Rais ametoa kibali. Rais anawapenda sana Wanakisarawe. Piga makofi tafadhali.